Somo la leo linasema ole kwa wanawake kubomoa familia, sehemu ya 4. Ole kwa wanawake kubomoa familia, sehemu ya 4. Hii ni sehemu ya 4 kama ulivyosikia, ni katika mtiririko wa masomo tuliyoanza wiki 4 zilizopita, hii ni wiki ya 4. Nayo wenye hoja hiyo ya ole. Ole ni neno la kibiblia. Ole ni neno la kibiblia. Tufungue maandiko yetu, ibada yetu, mahubiri yetu actually kwenye mlango ule ule wa 17 ambapo tumekuwa tunatoa masomo haya na kwenda sehemu nyingine. Mlango wa 17 wa kitabu cha Luka mstari wa 17, mlango wa 17 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi. Akawaambia wanafunzi wake makwazo hayana budi kuja. Naomba niendelee kufafanua maneno. Mungu Kristo akisema yanayokuja, kwa sababu alikuwa anayaona ya zamani, yajayo na yote anayaona. Anasema kuna wakati yatakuja makwazo makubwa. Makwazo ni nini kibiblia? Makwazo ni vitu vinavyo, tutaona Biblia itajifafanua mbele kidogo. Ni vitu vinavyowafanya watu waanguke, wasimlingane Mungu na yamkini wapotee katika jehanamu ya moto. Hiyo ndio yanaitwa makwazo. Anasema makwazo yatakuja, hayana budi kuja. Lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Anasema ataanza hata shughulika na yule aliyekwazwa kwanza. Aliyekwazwa, atashughulika na yule aliyeleta makwazo. Ole wake. Kwa hiyo tuko tunaangalia hiki kipengele. Tunasema sasa mbona maneno hayavutii? Yametoka kwenye Biblia. Yale yanayovutia yako kwa manabii wa uongo wako kama milioni 1 duniani, nenda kayatafutie huko, lakini haya kwenye Biblia ndio nayohubiri mimi. Kwa hiyo ole tunaiona, anasema naye anatoka kwenye kinywa cha Kristo. Wao wanataka kusikia nini kutoka kwa Kristo isipokuwa neno alilosema yeye? Anasema hivi, ole wa mtu yule ambaye makwazo hayana budi yatakuja kwa ajili yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupe baharini kuliko kumkosesha mmoja wapo wadogo hawa. Wewe nikwambie, somo la leo inaangalia nafasi ya mwanamke wa leo, hasa yule anayeta. Si je ni wote? Hapana, nitangulia kusema kwamba sio wote, lakini ni sehemu kubwa, karibu ni asilimia zote. Ni chini kidogo sana asilimia zote. Labda ni asilimia 95. Labda ni asilimia 99, sijui. Lakini kinachoonekana ni wengi. Wamekuwa ndo chanzo cha wadogo hawa. Wadogo hao ni watoto wao, familia zao, ndoa zao kubomoka, kupasuka, kuharibika. Sasa unasema sasa ni nini sasa kindani ya Mungu anasema ni ole. Anasema hivi, kwa jinsi ambavyo ninajipanga kuchukua hatua mimi, Mungu anasema ni mara mia huyo mtu kuliko kupitia kwenye mapigo yangu mimi, anachosema ni mara mia mtu angefungwa jiwe zito ili kusudi asije kaelewa, asielewe maiti yake ikaopolewa, akatupa kwenye kina cha bahari. Kuliko anasema atupe baharini. Wewe sio kwamba ni maneno mepesi sana. Sio maneno mepesi na wala kuyahubiri sio. Kwanza kuyaandaa sio kazi nyepesi by the way. Lazima uwe na roho wa Mungu aweze kuambia. Vinginevyo utaogopa unasema hili watu watakata hapana. Lakini tuko katika nyakati ambapo tunahitaji haya kuliko zaidi wakati mwingine wote. Unapokuwa umechafuka, una jasho, una vumbi, una mafuta mafuta, una uchafu mwingi, unahitaji sabuni na dodoki na vitu vikali kukutakasa. Ndio ulimwengu tunaoishi sasa hivi. Sasa ngoja nitoe muktadha wa somo kusudi somo linaposoma watu wengine wanasikiaga somo kama hili peke yake, asikii mengine. Kwa hiyo nataka angalau kutoka na somo moja toke na ujumbe atakao dumu nao muda mrefu, atakao kufanyia kazi. Muktadha wa somo hili ni kwamba hii dunia tunayoishi ni mali ya Mungu. Lakini alimpa mwanadamu tangu mwanzo, naenda kwenye mwanzo kabisa kitabu cha Ufunuo cha mwanzo cha Biblia. Mwanzo. Anasema akampa wanyama, akampa vitu, akasema vitawale, akavitiisha chini ya mwanadamu. Sasa aliwaweka wanadamu pale Mungu, akaweka mtu mume na mtu mke, akamuita Adam, mwingine akamuita Eva. Actually ile jina la Eva lilitolewa na nani? Na Adam mwenyewe. Lakini kwa Mungu akalikubali. Kwa hiyo akawapa majukumu wale, na dhambi ilipoingia duniani iliingia katika muktadha wa mume na mke. Kwa hiyo leo hii Mungu haangalii wanadamu wote, ndiye anaangalia wanadamu sawa. Lakini Anaangalia zaidi katika mfumo wake wa kuumba, anasema nilipowaumba sikuumba watu mtu mume, mtu mke na mtu wa katikati transgender na hapana, niumba mtu mume na mtu mke. Kila mtu akampa sehemu yake ya kufanya kazi yake kwenye dunia aliyojiumbia kwa ajili ya utukufu wake Mungu mwenyewe. Sasa anapokuja kudai vitu vyake, kudai haki yake, kudai talanta zake, nazo kwa kiasi fulani atazidai kwa mtu mmoja mmoja, lielewe hilo. Lakini vile vile atazidai kwa makundi ya watu alivyowapa. Kuna kazi aliwapa kanisa. Tutakuja kuona wiki ijayo tutagusa kanisa. Wiki mbili za mwanzo za masomo haya tuliangalia muktadha wa mwanaume. Tuliona vitu vikubwa. Wiki ya kwanza tuliona mwanaume aliyekimbia majukumu yake. Yaani kama una kiwiliwili, kichwa kikajikata kikaondoka, kikaacha kiwiliwili. Kiwiliwili kitakuwa kina enda enda tu, hakina mwelekeo. Wanaume wa leo asiyotaka kwenda kanisani, asiyetaka kusikia Biblia, akiona mhubiri wa Injili amekuja anakimbia, anamwambia endelea na mke na watoto. Tuliliona wiki ya kwanza. Wiki ya pili tukaona kwamba kuna dhambi ya giza ya uso wa dunia ni ushoga. Tukaona asilimia 90 kidogo ni kwa wanaume, ni dhambi chafu kabisa. Tuliona wiki mbili zilizopita. Wiki ya nyuma, wiki moja iliyopita tulianza na somo, tukaja upande wa wanawake, tukaona kipengele cha kwanza. Wanawake wanatumia kama rejea tu watu ambaye labda hakusoma hilo somo alisikie. Tulisoma katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 6, mimi nishafika mstari ule wa 13 anasema hivi: wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu vya Mungu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Tukaona kwamba mwanamke wa leo jinsi anavovaa, jinsi anavyoenenda, jinsi anavyofikiri, chochote kile anatumia viungo vyake kuwa silaha za kudhulumu utakatifu wa Mungu duniani. Na tukasema kwamba ni Mungu hadhihakiwi. Mtu mwingine anaweza katoka pale akapiga picha akaonyesha maungo yake akasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Kama hivi nilivyo na nini. Yaani uko unamchanganyia Mungu takataka na neno lake. Hiyo ilikuwa ni wiki ya pili. Mwanamke kutumia tulitoa kwenye Luka hii, amini Warumi 6:13, kutumia viungo vyake kuwa dhuluma, kudhulumu kazi ya Mungu. Nikasema hivi, mwanamke unapotembea una nguo zako za ndani zinaonekania ndani ya kanguo kalaini laini, vimapaja vyako vibaya kuliko vya kuku, viko vinaonekana au kama vya mbuzi ambaye hajala majani ya kushiba na kushiba, vile vyote vinamwangusha hasa mwanaume mwenye macho madhaifu. Na hata wacha Mungu. Daudi aliangukaje? Alianguka kwa kumwangalia mwanamke. Na ile anguko la Daudi ilikuwa kubwa sana. Sasa waache hao wanaume wakware, watamani wapate shida wahangaike, lakini usiende unauza barabarani katika jina la kupendeza, katika jina la ukisasa, katika jina la mazingira niliyopo yanafanana. Hapana. Unakutana na mwanamke kimevaa kisuruali, unaona kichupi ndani yake. Shazi. Nimekosea? Yesu alisema nendeni mkamwambie yule mbweha. Akiwa anamaanisha kiongozi mkubwa wakati huo, anaitwa Herode. Amina. Shenzi. Pose. Pumbavu. Mjinga. Mdhambi. Mwovu. Kwa hiyo tukaona ndio muktadha kwamba hii dunia inavyoharibiwa na wanadamu, ina Mungu ataidai. Sasa leo sehemu ya nne au ya jumla ya ole hizi juu ya makwazo yanayokuja yaliyoko kwenye uso wa dunia. Leo tunaona upande sehemu ya nne ambayo kwa upande wa wanawake ni sehemu ya pili. So wanaume ni vizuri kuleta mizani inayolingana. Wanaume tulisema mara mbili, wanawake tunasema mara mbili. Wiki ijayo tutasema habari za kanisa. So na hicho ni chombo cha kimungu. Maana damu ni kazi ya mkono ya Mungu, atakapoichafua dunia Mungu atamchafua na kanisa lake vile vile.
Je, tutasema ole za mashule? Hapana, sio kazi ya Mungu. Hajaumba shule hata siku moja. Kwa hiyo sio eneo. Unaweza kusema sasa utakuja kusema habari za kitu gani? Nitasema zile ambazo ziko kwenye Biblia. Mungu aliumba mtu mume, akaumba mtu mke, na kila mmoja pia akawapa na adhabu kulingana na jinsia zao. Wewe Adamu utatoka jasho, utakula kwa jasho mpaka utakaporudi kwenye mavumbi ya nchi iliyokutoa. Na wewe Eva utazaa kwa uchungu. Alikuwa anawaangalia katika muktadha huu tunaohubiria. Nani mwenye kuelewa? Baadaye akashughulika na kanisa. Zamani nami nitalijenga kanisa langu. Sasa kanisa nalo linamchafua Mungu. Sasa leo tutaangalia hiki kipengele kinachohusu kubomoa familia. Sasa na wakati mwingine wa Kristo jamani, inasikitisha wakati mwingine. Unaenda unahubiri kitu vizuri, unakeka pale vizuri. Anatokea mtu hajawahi hata kufungua Biblia, hata akiishika na ipandisha juu inakuwa chini, chini inakuwa juu, anaanza kwambia hujahubiri kitu fulani. Wakati hajasikiliza na hata akisikiliza haelewi. Kwa hiyo ndio sababu tunalazimika hata wakati mwingine msije mkanichoka, nafanya kufafanua zaidi kwa sababu natamani kila mtu hata ambaye hana ufahamu wa kimungu aweze kuelewa. Yaani natumia lugha hata ya kiduniani ili angalau aelewe. Sasa ninachotaka kusema hapa ni watu tunaangalia kipengele cha mwanamke kubomoa ndoa. Kubomoa familia. Unaweza kusema kwa nini unasema hivyo? Ngoja nianze kwa lugha ya kidunia. Tafiti, sio tafiti, takwimu. Takwimu ukienda kwenye kwa madawati ya jinsia huko, ukienda kwenye vyombo vya mahakama, polisi, au takwimu tu za Umoja wa Mataifa za idadi ya wanadamu na nini. Takwimu zinaonyesha 80% kwenye ndoa 100, kwenye taraka 100, taraka 80 ndoa iliyokufa ambayo inakuja kuzaa watoto wanaoharibika. Kwa sababu Mungu alisema ole watakao wakwaza hawa wadogo, akimaanisha watoto, akimaanisha Wakristo wasioelewa, yani akimaanisha kundi fulani linalotegemea watu wengine ambao Mungu amewaweka. Kwa mzazi amewekwa ili kusudi amlee mtoto katika kicho na haki. Tuna tarakimu za kitaifa na za kimataifa inaonyesha kwamba 80% na zaidi ya taraka zinatokana na madai ya wanawake. Kutaka kwenda ajitegemee sehemu, kutaka kwenda aende akawe labda mchepuko wa mtu, yani ili kusudi tu asibaki katika ile ndoa aliyoiapia. Na tarakimu hizo hizo au takwimu, actually sio tarakimu, takwimu. Takwimu hizo zinaonyesha kwamba nyingi za namna hiyo zinatokea katika makundi ya Kikristo. Sasa je, hapo hapastahili ole? Sema oh. Panastahili ole, hapastahili ole. Panastahili ole. Wewe kwambieni, unaweza kusema sasa ina maana wabaki katika hiyo ndoa inayowatesa. Biblia inasema kwa nini asema chounganisha maana? Kama mtu akiona kwamba mtu kuingia kwenye ndoa Mungu hamlazimishi. Kusema kwamba lazima ukishafikisha miaka 25 umeshaingia. Hapana, hajasema hivyo. Kuoa na kuolewa, Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 7, anasema anayetaka kuoa na asiyetaka vyote vile awe huru kuchagua. Lakini ukishaingia Biblia inasema ni ndoa, ni mkataba wa milele. Ndoa inahitaji uvumilivu. Ndoa inahitaji kupita katika rangi zote, katika hali zote. Unatakiwa muwe mlimani kwenye ndoa pamoja, muwe shimoni kwenye bonde pamoja. Wanawake wanakuambia wanataka wakae mlimani, sehemu iliyo nzuri, wanakula upepo wa kilimani. Ndoa ya namna hiyo haijawahi kuwepo. Hiyo ndoa namna hiyo itakuwepo siku Kristo atakapofunga ndoa na kanisa lake. Ni mwishoni kabisa kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 19. Ndiyo ndoa namna hiyo itakapokuwepo. Kwenye hii dunia ni ndoa ya matatizo na shida na raha, na ndivyo wanavyoapa. Lakini leo hii mwanamke kupitia katika vitu vinaitwa feminism. Feminism ni haki za wanawake, jinsi usawa wa wanawake, nini nini, asikubabaishe, yule na yeye ni kama wewe. Vyote hivyo ni kuvunja. Jamani, tunaweza kumchezea Mungu kwa muda, lakini hatutamchezea Mungu kwa muda wote. Nani anaelewa? Ndio sawa analeta ole. Mtu yeyote mwenye umakini, mtu yeyote mwenye ufahamu wa kimungu akisikia neno ole anafia tamkia. Sasa kwa mfano kama hivi nimehubiri neno, mpaka sasa nimeshasoma mistari mingi ya Biblia, hakuna neno linalojitungia, lakini utakutana na ile dudu linaanza kukushambulia. Shambulia Mungu basi kama utaweza. Hey, kama utaweza mshambulia aliyeliandika. Na mtu unanishambulia unadhani kwamba nitaacha kusema? Hapana, hicho ndio unanichochea. Nilivyokuwa nasema mwaka jana vilikuwa vidogo kuliko vya sasa hivi. Tarudia na nitaendelea.
Twende katika kitabu cha Tito mlango wa pili mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema. Tito mlango wa pili mstari wa 3. Bado tuko kwenye utangulizi, unaweza kusema mbona kama ushahubiri yote? Ndio. Nimehubiri yote na nilipo kwenye utangulizi na nitaendelea. Tito mlango wa pili mstari ule mwishoni mwa Agano Jipya pale, vitabu vya Tito, vitabu vya kichungaji Tito na Timotheo vimefuatana. Tito mlango wa pili mstari wa 3 mpaka 5 Biblia inasema hivi. Tito 2:3 mpaka 5 anasema vivyo hivyo na wazee wa kike, mabibi, watu wazima walio uzoefu katika ndoa. Wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu. Unajua mwenye kwambia kabla sijamaliza huu mstari. Binti, wazee wa kike hao ni wazazi waliokishazaa wanawake na wanaume ambao tayari ndio wako kwenye ndoa zao changa sasa. Au ndo wazee wa kike anataka anawadai wawe walimu. Wewe tangule kutamka hata kabla sijasoma. Anataka anawadai wawe viongozi wazuri, wawaongoze watoto wao na mabinti wadogo au wanawake wadogo ambao bado wako kwenye ndoa ambayo inahitaji malezi. Anasema hivi, wawe hawa watu wazima hawa anasema wawe wenye mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, wawe walimu wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi na kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukane. Hili ni jambo jema mbele za Mungu. Ngoja nikwambie, hiki kitu kinachoitwa feminism kinachoongozwa na wanawake wenye miaka 50, 60 walioshindwa ndoa na wafundisha mabinti mashuleni, mavyuoni, ni kinyume kabisa 100% na haya niliyosoma kwenye Biblia. Na wanaume nao wakiwa pembeni wakiwa wanaunga mkono. Leo hii ni wiki ya wanawake. Mijidume naye inajichanganya humo, inavaa viatu kama ta wanawake, alafu inapiga picha inasema mimi si ni boss, si ni kitu gani. Wapuzi vile vile. Mungu huwa anahukumu watu katika kundi mbili, makundi mawili. Wale waliotenda jambo na wale waliotia moyo ikusudi watende lile kosa. Yote kwa pamoja anaviangalia. Amina. Kwa hiyo makusudi ya Mungu ni mwanamke ambaye anaitumikia familia yake. Anamtii, anapenda watoto, anamtii mume wake, anafanya kazi nyumbani mwake. Leo mifumo yote inayoongoza namna makanisani kwenyewe, mashuleni, mavyuoni, makazini ni mwanamke ambaye hafanyi chochote katika hivi vinavyoelezwa. Nivirudie tena. Mwanamke wa kisasa ni yule asiyefanya yafuatayo. Mwanamke anayekubaliwa na dunia ya leo. Unasema mimi bwana nafanya, unafanya lakini unafanya kidogo zaidi unavyotakiwa. Unafanya unajidanganya sicho unachofanya. Labda unafanya vizuri lakini umepingana na falsafa za walio wengi. Basi jipambanue, kae pembeni tukujue kwamba hauko huko. Ni mwanamke wa kisasa, mwanamke msomi, mwanamke wa ulimwengu wa leo ni yule asiyefanya hivi, asiyewapenda waume zake, anapenda michepuko. Anatembea na bosi wake ofisini kwake. Anapoenda kwenye vikao huko Dodoma au wapi, ana waume zake wa huko. Watoto wake amewatupa boarding, mwingine kaskazini, mwingine mashariki. Lakini sicho Mungu anachosema. Alafu kesho, jamani, ili tatizo la ushoga watoto wetu na malaya, tumuombe Mungu, ni Mungu tu peke yake. Mungu hajakwambia ufanye hivyo, uharibu vitu vyako. Alafu uje mwambie ndio aje avitengeneze. Mungu anatengeneza na waliotengeneza. Mungu hufanya kazi nao wampendao, wanaotenda makusudi yake. Wewe niulize. Naomba nitumie kama thermometer ya kupima joto. Niwaulize. Je, ninahubiri vitu vibaya? Mtu anaweza kakimbia tu kwa sababu nimenena maneno haya. Atakayekimbia ni kama yule Adamu alivyomkimbia Mungu kwenye bustani ya Edeni. Alikuwa yuko uchi, alikuwa hayuko sawa katika mapenzi ya Mungu. Lakini mtu mwenye mapenzi ya Mungu hatajali sauti inayotumia, hatajali nini, atajali kweli inayohubiri. Yes.
Jali kweli nayohubiri. Na wewe kwambieni hata tukikemea kiasi gani, fadhili za Mungu tunazijua ni nyingi. Upendo wa Mungu ni mwingi. Furaha kutoka kwa Mungu ni nyingi. Na nini lakini bado vile vile mambo yanayotukwaza, makwazo kwa Mungu ni vikwazo. Tunavyoendelea kukemea vikwazo dhidi vikwazo kwenye mapenzi na kazi ya Mungu, ndivyo tunavyoendelea kuongeza fadhili za Mungu, furaha za Mungu, kweli yani furaha yetu mbele za Mungu na nini. Kwa hiyo ninapokuwa nakemea upande wa kushoto, kulia ndo niko nataja fadhili na furaha na wema wa Mungu. Kwa lugha nyingine. Nani nielewa? Sasa hem tuende kwenye hizo hoja tumezigusa gusa lakini ni moja baada nyingine kwa ukamilifu zaidi. Hoja ya kwanza inasema, na nishaiona, kubomoa familia kupitia mambo yafuatayo: kazi, cheo, elimu na tamaa tu za mwili. Hivi vitu vina vikoba vinabomoa nyumba. Jamani, wewe mwanadamu unanisikia. Na leo naongea na mwanamke. So wanaume nishaongea nao na mimi niongea na nafsi yangu. Mjaribu kudhibiti moyo wako. Haijalishi unakupa furaha kiasi gani. Haijalishi vitu vinakupa kiasi gani, lakini furaha yako ya kwanza iwe katika kumpendeza Mungu katika maelekezo yake. Kweli kabisa. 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 Inasema katika kitabu cha tulikuwa kwenye tulikuwa kwenye nani? Kwenye Tito. Ya, tulikuwa kwenye Tito. Twende kushoto kidogo kwenye maeneo haya ya Biblia. Tutakuta kitabu cha Ufunuo cha wa Efeso. Efeso mlango wa 5 mstari wa 28 na mstari wa 29 nasema hivi. Vivyo hivyo Efeso 5:28 29 anasema vivyo hivyo imewapasa wanaume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Wanaume hao, ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu aliyechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Mapenzi ya Mungu ni kwamba mwanamke sio akimbie kwenye vikoba, akimbie makazini huko akafanya nini. Anayetakiwa kumlisha ni mme wake. Na anapomlisha anamlisha kama anavyojilisha yeye mwenyewe. Kama anakula kitimoto amlishe mke wake kitimoto. Kama uwezo wake ni kula maharage, wale maharage na mwanamke aridhike. Kama ni kula mboga mboga na mlenda wale hivyo na dagaa. Lakini leo hii akishakaa hapa mwanamke akaona wanakula labda dagaa kwa jirani wanakula maini, hata jali ile ndoa yake, hata jali nini, ataenda kutafuta namna yote ile vyovyote vile aanze kula maini kwa gharama ya maisha ya ile ndoa. Na anakuwa amevianzia shule. Amesoma, tangia anavisoma. Leo hii ngoja niwaambie ni kitu cha ajabu sana. Juzi juzi kulipita clip ni kama ujumbe wa clip ilikuwa ni ya sauti ya audio. Ni ujumbe wa sauti kwenye mitandao ya kijamii. Shule, msikiliza jamani. Shule moja, shule kadhaa lakini nilisikia shule moja, sitahitaji jina. Watoto ni shule ya wanawake, ya watoto wa kike, wasichana. Watoto wameunda magrupu ya kufundishana ngono na uchafu na kutafuta makundi ya vijana wa kiume kwenye mashule mengine ya wanaume. Yani ni network kama ya kitaifa ya watoto wa mashuleni walio kutafutana na kufanya uchafu wote huo. Mnavyosikia? Mnasikia hiyo habari? Lakini shule kama shule ikimkamata mtoto tu ana simu inamfukuza. Sasa jiulize, wanaowapa simu waharibike ni baba na mama zao. Shule ambayo ni mtu wa mshahara inachukizwa na iko dhidi kabisa ya iko kinyume kabisa na watoto kutumia simu na inawakumbusha wazazi kila siku. Hivi unapofika sehemu fulani mzazi ndiye anamharibu mtoto wake mwenyewe. Unategemea tunaponea wapi? Mpaka mtu wa mshahara shule zinakuzidi kulea. Eti katika jina nampenda mtoto wangu, nimemfungulia na WhatsApp, nimemfungulia na Instagram, na nini, niko naendelea kupiga picha za uchafu wake na kutumia wanaume. Ilizunguka na inaendelea kuzunguka. Tumefika wapi? Huyo ni ole kwa hawa wazazi na hasa wa kike. Kwa sababu kwanza huyo ni mtoto wa kike ambaye mlezi wake ni mwanamke moja kwa moja. Ninapokuja kwenye mambo ya hapa na pale. Of course baba, kazi ya baba ni kuwalisha habari za kiroho. Wote ni wote, wote hapa ni wote. Lakini ninaweza nikamshutumu huyu mwanamke kwanza katika ile eneo. Leo hii mwanamke hataki atunzwe na hata kama mwanaume ataleta nusu ya mshahara wake utakampa. Na yeye atatafuta, atasema nataka nikatafute. Huyu anapita huku anapita huku, mtoto anataka uawa, mtoto anafundishwa ushoga na nini. Alafu akitoka pale anasema tunaomba. Mungu ametoka kusema mwanamke afanye kazi nyumbani mwake, awalee wale watoto awapende. Sasa wewe umepita kulia, mlishaji amepita kulia ambayo Biblia inasema ni mwanaume. Mwenye kulea hawa watoto amepita kushoto. Huku nyuma mnamwacha nani? Aya, hizi pesa by the way na pesa atakazozipata wanasemaga na jamani hapa simsemi mtu yote, nasema kinachoendelea kwenye uso wa dunia. Katikati yetu. Wanasema na nimeona kwa macho yangu na nimekutana nayo katika maisha yangu, mwenye pesa ya mwanamke hiyo naenda kutafuta ambaye halei watoto ni ya kwake mwenyewe. Kwa sehemu kubwa haihusiki. Of course unasema mimi ndo nalea familia na ni kweli wako wanawake sio wengi. Anaweza kukuta ile pesa yake ndio inalea familia. Ipo. Hao nao ni exceptions. Exceptions yani ni kama kwa nadra. Kwa nadra. Ni kama naweza kusema unajua walemavu wengi wanahitaji msaada, si ndio? Lakini wako walemavu ambao baada ya kuwa mlemavu anakuwa ni kibaka. Hizo exceptions zipo. Hizo nadra matukio ya tofauti hapo. Lakini kwa sehemu kubwa mwanamke anaenda kutafuta pesa mapato kwa ajili yake mwenyewe. Wewe kwambie mwanamke anayetunza nyumba akabudget fedha na mapato yaliyotoka kwa mwanaume analeta faida ya kiuchumi kwenye ile nyumba kuliko yule anayeacha huku nyuma yeye anaenda kutafuta ya kwake na kuhakikisha 100 kwa 100. Na ni Mungu ndiye aliumba hivyo by the way. Kwa hiyo kazi ya Mungu huwezi kupambana nayo kwa sababu kwamba nimepata mfumo bora unaozidi wa ule aliyoutengeneza Mungu. Hapana, hutaupata. Haupo. Mnaweza kusema tuko kwenye karne ya 21 ndio. Hiyo karne aliumba Mungu vile vile alikuwa anajua. Mungu anaona mpaka karne ya 25 kama zipo. Tuko karne ya 20 sawa. Mungu alikuwa anajua hizo karne. Kwani una karne ambayo unaijua ambayo Mungu alikuwa hajui? Unayo ambayo Mungu hakuiumba? Matokeo yake mwanamke afika nyumbani ni watoto kuharibika, ni watoto ndicho wewe nikwambie mwaka 1995 kulikuwa kuna mkutano unaitwa Beijing Conference wanawake. Kizazi kilichozaliwa baada ya pale, kilichomtoa mwanamke nyumbani kamleta mtaani, kamleta kwenye biashara, kamleta popote pale. Ndicho kizazi watoto waliozaliwa baada ya pale ndio mnawaona watoto wa sasa. Tunaweza tukaanza kusema sio kweli. Macho yako yatakuonyesha, utaona kizazi kilichozaliwa baada ya pale. Wewe kwambie mwanamke anayetunza nyumbani yake, hakuna nyumba yake, hakuna mpuuzi na ushenzi unaweza kuendelea akiwa na wao. Haupo. Lakini huyo aliyepiga huko anaingia nyumbani saa 3, amepita huko ameingia saa 12 jioni, mtoto ameshinda huko, ameshinda sijui amepelekwa na bodaboda, amepelekwa na basi la shule ya njano, yuko kwa walimu, amelelewa huko, amefanya hivi. Matokeo yake utakuta malaya, utakuta shoga, utakuta mtoto kiburi, utakuta kila taka mtoto asiyependa kazi, kila kitu utakikuta. Leo hii kazi ya kulea wameachiwa mabinti wa kazi. Katika tu kwenda kutafuta kujitafutia vitu vyake mwenyewe yule mwanamke. Sio sahihi. Bado tunaendelea kwenye kusoma kwenye vitabu hivyo vya maeneo hayo. Leo tuko kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8 Biblia inasema hivi. Timotheo wa kwanza 5:8 Biblia inasema. Timotheo wa kwanza 5:8. Biblia inasema hivi. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani tena Ni mbaya kuliko mtu asiamini. Biblia inasema hivi, ni jukumu la mwanaume kuhakikisha kwamba matunzo na mahitaji ya nyumbani ameyaleta mwanaume, mwanamke asiende kuyatafuta yeye. Lakini hekima ya walimwengu wa sasa hivi anasema sasa huyo mwanamke atakuwa hafanyi chochote, ulimwengu ni wa kusaidiana, na hawasaidiani na kuhakikisha. Hawasaidiani. Haipo. Utasema hapana, mimi kesi yangu iko tofauti. Si iwe tofauti sio tofauti, kesi ya Mungu ni ya kweli. Yeah. Hem, tusome kitabu cha Mithali mlango wa 31, ni kwenye Agano la Kale. Mithali 31. Nasoma mithali mingi kwa pamoja lakini hoja inafanana. Kitabu cha Mithali mlango wa 31 ndiyo taswira au picha ya mwanamke ampendezaye Mungu, mienendo yake. Mke mwema ndipo yuko pale kwa maelezo ya undani kabisa. Kuanzia mstari wa 10 anasema hivi. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mume wake humwamini wala hata kosa kupata mapato. By the way, leo hii kuna mashindano makubwa kati ya mwanamke na mwanaume ndani ya nyumba. Nani awe juu, nani mwenye uwezo, nani mwenye nani ambaye ana ufanisi kwenye kazi yake, ana cheo kikubwa. Mimi nimeshachagua, nimeshakuwa mkurugenzi. Wewe kwako umefika wapi? Ni ushenzi. Anasema moyo wa mume wake humwamini wala hata kosa kupata mapato. Mimi ninaenda kujitafutia kwa sababu ninasema mwanamume wako akikuamini hutakosa kupata mapato. Atakufanyia kazi. Atakuletea mapato yake. Lakini akuamini. Sasa wewe akishaondoka akipita nyuma umepita huku anakuja anakuta mabodaboda yameshinda kwako. Alafu atakupa hizo hela. Anasema mume akikuamini hutakosa mapato. Lakini haitaisha hapo. Mstari wa 12 anasema hivi, humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta, huyo sasa anaanza kutaja huyo mwanamke. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa mikono, kazi yake ya mikono kwa moyo. Huyo ni mwanamke mchapakazi kwamba na huyu yuko nyumbani lakini anafanya kazi zenye faida. Hivi wewe nikwambie mapato ni lazima aende katafuta kwenye ofisi ya serikali? Sio rahisi. Kwanza Tanzania hii waajiriwa wa serikali sidhani kama wamefika milioni 1 kwenye milioni 60. Kuna watu wana mapato kwenye wana maduka nyumbani mwao. Wana maduka kwenye mtaa yao. Wanafanya nini? Wanapata mapato kuliko hata hao ambao unaenda. Mtu anakuta anaenda kazini analipa labda ni sekta analipa 500,000. 200,000 ni nauli. 150,000 ni chakula. Elfu ngapi sijui ni viatu. Anafika mwezi unaisha hana chochote. Alichofanya tu amekimbia nyumbani, watoto wanapata shida. Hata karo hachangii kulipia mtoto wake. Hakuna kitu. Na akisita mpaka uipate. Analipa 250,000, 300,000. Anasema hutafuta sufu. Huyu yuko nyumbani yake lakini angalia vitu anavyofanya. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa mikono na moyo, kwa moyo afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Pesa, mwanaume anaacha pesa nyumbani. Labda ameacha shilingi labda 10,000 nyumbani. 10,000 ukienda ukainunua popote pale unaweza kukuta hata hela ya kula chakula. Lakini mwanamke huyu inaonekana anatoka naenda mbali. Anaenda kwenye soko ambapo vitu vinauzwa. Hapa Dar es Salaam inajulikana kwamba kuna masoko yanauza vitu kwa bei nzuri. Yule mwanamke ataifuata nyumbani utakuta ile hela inatosha kuliko angeenda kashinda nyumbani ile hela akamwachia binti wa kazi au hawana binti wa kazi wamefunga mlango. Huyu mwanamke ambaye anaenda kuleta vyakula kwa hela ya mapato ya mume wake kutoka mbali kwa bei nzuri analeta faida kuliko yule aliyeshinda anakimbizana na ngazi ofisini. Lakini imeandikwa na Biblia. Tunaenda na Biblia. Anaendelea anasema afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huyu mtu anapanga mipango ya uzalishaji nyumbani kwake. Kuna wajakazi wafanya kazi. Wanaduka hawa watu kwa mfano. Wana biashara, wanauza vitu fulani.
Lakini wanaitunza nyumba yeye na wajakazi wake. Huyu mtu ni mvivu mvivu, hana kazi, anaamka usiku kabla hakuja kucha. Anaendelea anasema huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu. Huyu mtu ana uzalishaji. Hapa anatoa mifano, sio lazima. Ina maana kama hampandi mizabibu, huwezi kusema kwamba hawa watu hawazalishi kwa vile hawana mizabibu. Mizabibu ni taswira kwamba ni anafanya kazi ya uzalishaji pale nyumbani kwake. Huangalia shamba, anasema hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, huitia mikono yake nguvu, huyu ni mchapakazi. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Huyu mtu anachapa kazi. Lakini anaitunza nyumba yake. Hutia mstari wa 19, hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake huishika pia. Kusokota ni kuzalisha ni hii ni nyakati ambazo watu walikuwa wanafuma nguo za kuvaa. Anaweza kawa na kiwanda cha nguo nyumbani kwake. Akawa na cherehani, akawa na vyote vile, analea wale watoto wanakuja kwa faida yao, hawaendi kwa shetani, lakini vile vile anazalisha. Leo hii unasikia msemo wa kipuzi ulioko kwenye kazi ya kuzalisha ni ya mwanaume, mimi kazi yangu ni kwenda kufanya kazi na kujipa ninavyovitaka. Yaani hiyo ni kanuni ya kishetani moja kwa moja, na shetani atapendezwa. Na usifikiri kwamba utakapo neno ambayo yanapendeza shetani basi ndio kusema kwamba Mungu ameacha. Hapana, tumetoka kuona kwenye somo lililotangulia kwamba Mungu anafika sehemu fulani anamimina vitasa vyake, anamimina, anapuliza baragumu. Anailipa dunia kwa maovu yaliyoendelea wakati wote. Tena kwenye hoja ya pili. Hoja ya pili inasema, kwa hiyo tunaona mwanamke anaibomoa nyumba yake katika mifumo ya nini? Ya kazi, ya kutokulea familia, ya kutokuijali. Leo hii mwanamke kwenye nyumba wakibahatika ni binti wa kazi. Ndiye anayewapangia kila kitu. Sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu. Kabla ya kwenda tusome kwenye kitabu, tuko kwenye Mithali, turudi kulia kidogo. Kuna vitabu kadhaa vya manabii kina Isaya na nini. Tena kwenye kitabu cha manabii wakubwa mmoja wapo anaitwa Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel mlango ule wa 16. Mlango wa 16 ni mlango mkali dhidi ya mienendo ya wanawake wa siku hizi. Mungu alikuwa anajua watakuwepo, kwa hiyo akawataja. Kitabu kirefu, sura ndefu ina mistari 40, mistari 63. Lakini nisome mstari mmoja tu, Ezekiel 16 24 na 25, Biblia inasema hivi. Ezekiel 16 24 na 25 anasema hivi. Ezekiel 16 mstari wa 24 na mstari wa 25 anasema, ulijijengea mahali palipoinuka, ukajifanyia mahali palipoinuka katika njia kuu, umejenga mahali pako palipoinuka penye kichwa cha kila njia, ukaufanya uzuri wako kuwa chukizo, ukatanua miguu yako katika kila mtu aliyepita karibu, ukaongea mambo yako ya kikahaba. Taswira anayosema hapa alikuwa na laumu Mungu anasema mimi ndiye Bwana wa taifa lake. Kama vile ambavyo Mungu taifa lake lilimpa taraka, yani lilimkataa Mungu. Vivyo hivyo anasema ndivyo na mwanamke anavyokwenda, anatoka kwa mwanaume wake, anaenda anajitegemea. Ndicho anachosema Mungu. Hakuna neno la Mungu linaloondoka chini. Halipo. Huyu hebu ngoja niulize, hawa 80 katika 100 wanaomba taraka wanaishia wapi? Wanaishia katika huyu mwanamke au kwenye Ezekiel 16? Kwa sababu hata toka kwenye taraka moja kwa moja apate muuaji. Atabaki ana hengi hengi. Ndivyo ilivyo. Mradi tu ameshabomoa alikotoka na kuliko alikwenda hajaenda kujenga. Ndio kimeandikwa kwenye Biblia. Hao 80 katika 100 wanaishia wapi? Wanaishia kwenye ndoa mpya? Hapana. Hapana. Hoja ya pili inasema ni hoja hiyo hiyo lakini ni ya kudai talaka. Hem tuiangalie. Kwanza ngoja nitangulie kusema.
So sisi ni wajumbe wa Mungu, vile vile tuna jukumu la kuikumbusha serikali. Serikali ya Tanzania. Watu ongee siasa lakini tunashauri kama watumishi wa Mungu. Serikali ya Tanzania, msiruhusu kiuzembe uzembe kirahisi rahisi na kutengeneza sheria zinazoruhusu taraka kimchezo mchezo. Mtu anatoka hapa nimemchoka tu, anaingia kwenye dawati la jinsia, wanawatenganisha. Wanaenda kwenye mahakama kirahisi rahisi. Hapana, tutakuwa serikali. Serikali imekuwa inasimamia. Nimekuwa naisifia sana serikali kwa kiasi chake. Kuna makosa mengi wanayafanya. Imeshawakemea mapolisi, imekemea, lakini jumla leo hii makanisa yanapokea ushoga, serikali inaupinga. Serikali iendelee kupambana na vitu vinaitwa taraka laini laini hizi. Zitaleta hukumu ya Mungu juu ya uso wa dunia. Urahisi wa kuachanisha taraka wa ndoa uwe mgumu, kuwepo na ushahidi, kuwepo na nini, awe ameomba mwanaume awe ameomba mwanamke, vyovyote vile. Yaani hapa sina upande. Kwa sababu madhara yake mbele za Mungu ni makubwa. Kabisa. Kabisa. Lakini watu wowote wale sasa hivi wote, lakini niko naangalia upande wa mwanamke leo, sio ndo somo la leo. Akishagundua kwamba ni rahisi kwenda mahakamani, akagawanya mapato, akagawanya nyumba, akagawanya mashamba, tamaa tu ndogo peke yake au mgoni wake wa pembeni anaweza kumwambia nenda ukavunje pale, nataka ile nyumba. Kila hizi tu, na serikali naye karuhusu. Hapana, serikali kama ambavyo mmekuwa wagumu, mmesimamia, mmekataa vitu kama uchoga na nini, japo bado vinaendelea kuongezeka. Lakini vile vile lindeni ndoa, ni jukumu lako, umewekwa pale wewe serikali na Mungu wa mbinguni. Hakuna serikali iliyojiweka peke yake. Ni Mungu aliyeiweka pale. Yesu alimwambia Pilato, anasema hungekuwa na mamlaka ya kunihukumu kama usingekuwa umepewa na mamlaka hayo kutoka juu kwa baba yangu. Kitabu cha Ezekiel mlango ule wa 21:19 Biblia inasema hivi. Ezekiel ni inasema ngapi? Ezekiel 16:49. Tulikuwa kwenye Ezekiel 16, kabla hatujatoka pale tu tumalizie mstari mmoja ulioko kwenye huo mlango. Mstari wa 49 mwishoni mwa mlango Biblia inasema mstari ule wa 49. Tazama uovu wa umbo lako Sodoma ulikuwa huu, kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa, hayo yalikuwa ndani yake na binti zake, tena hakutia nguvu mkono maskini na mhitaji. Mungu anasema mabinti, amtumia neno mabinti, wanawake wanapojawa na shibe, wakajawa na elimu, wakajawa na kufanikiwa, ametumia. Anasema ndicho chanzo cha taraka na ndicho chanzo pia cha mataifa kumwacha Mungu ambaye alikuwa ndo Mungu wao ndo mume wao. Ndicho. Leo hii anakuambia sijui wanawake wamenyima umiliki wa mali na nini, sawa. Hakuna aliyekataa, sijui anachohubiri. Lakini jumla ya mambo yote hayo ndiyo kinakuwa chanzo cha hawa watu kutotulia katika nyumba zao. Madhara yake ni makubwa. Madhara yake ni makubwa. Mithali mlango wa 21 mstari wa 19 Biblia inasema tusichoke, mlango wa 21 Mithali 21:19 Biblia inasema ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika. Nyika ni nini? Ni jangwa. Jangwani hakuna mimea ujue, ni vumbi tu na michanga na joto. Ni afadhali kukaa jangwani katika nyika kuliko mwanamke mgomvi mchokozi. Leo hii wanawake wanasababisha nyumba kutokukalika, wanaume wanakimbia. Sawa sawa na Biblia. Biblia na yenyewe inasema kwamba kwa kweli kuliko kuishi na mwanamke mchokozi mchokozi mgomvi mkorofi, ni mwanaume anaona ni bora aishi kwenye jangwa nyikani.
Sehemu nyingine ni bora, anasema ni afadhali kukaa katika, maana wanawake wengi wanasababisha wanaume wengi kukimbia nyumba zao. Ndicho Biblia inachosema. Je, anaunga mkono? Hapana, mwanaume anatakiwa avumilie vile vile na asimame kama kichwa, lakini sio wote wenye kahama, wenye karama ya namna hiyo. Wamefundishwa na nani hao wanaume? Kwanza Biblia hawataki kuisoma. Kanisani wanataka kwenda, wanataka kwenda kuangalia mipira. Kuna wanaume almost sasa hivi furaha za maisha yao sio ndoa zao, sio waume zao, sio wake zao, sio watoto wao, ni mipira tu na pombe na makahaba aliyoko pale. Na ni namba kubwa. Hoja ya tatu inasema, tumeona hoja ya kwanza ni nini? Ya wanawake ilikuwa nini? Kubomoa familia kwa kazi zao, vyeo vyao, elimu zao, tamaa za miili yao, na tukaona kubomoa familia kwa taraka, tukaona asilimia kubwa ya taraka nyingi zinatoka kwa zinaombwa na wanawake, asilimia 80. Na hoja ya tatu inasema kubomoa familia kwa njia watoto kulelewa na mabinti wa kazi. Ni hoja hiyo lakini ngoja tuifafanue. Some tena kwenye kitabu cha Maombolezo. Unajua hivi ni vile vitabu ambavyo huwa havisomi. Maombolezo. Nani atayasoma Maombolezo? Sisi tunayasoma. Tutayasoma. Neno la Mungu liko kila sehemu. Wewe Mungu. Maombolezo, msikiliza. Huu mstari mzito sana. Maombolezo mlango ule wa 4 mstari wa 3 anasema. Naomba kama ulikuwa hujasikiliza tangia mwanzo sasa ndio usikilize. Hili ndio somo kubwa la kuondoka nalo. Unasema linatoka kwenye Maombolezo, ndio. Maombolezo kuna neno la Mungu pale. Maombolezo mlango wa 4 mstari ule wa 3 mpaka wa 4 Biblia inasema hata mbwa mwitu hutoa matiti huwaonyonyesha watoto wao, binti ya watu wangu amekuwa mkali mfano wa mbuni jangwani, ulimi wa mtoto anyonyaye wagandamana na kaakaa lake kwa kiu, watoto wachanga wanaomba chakula wala hakuna mtu mmoja awamegeae. Anachosema hapa, anasema jamani, swala la kunyonyesha Mungu anasema nililiumba mimi na mbwa mwitu nikawaweka. Na wanyama na simba wakanyonyesha, kwamba akisha kuwa tu jike akazaa watoto nikampa uwezo wa kumshibisha mwanae kwa maziwa. Lakini anasema pamoja kwamba mbwa mwitu wananyonyesha na simba na wanyama wengine, lakini wanawake mabinti wa watu wangu, maana yake wanawake. Na sasa hivi nikinena zaidi na wanawake wa makanisa, wanawatelekeza watoto wao kwa kigezo cha kazi. Mama anaondoka saa 12 alfajiri, anakuja anakuambia sasa hivi mtoto anaweza kunyonya miezi 6 ni kwa bahati nasibu. Na akinyonya miezi 6 ni ile mama anaingia pale nyumbani saa 9 mtoto ameshinda anakunywa vyovyote vile na uchafu. Alafu kesho anakuta nasikia mtoto anaharisha. Ameanza kunywa vitu. Aliyemwachia ni binti wa kazi hajali hata kulea, na by the way hajali, ni mtu wa mshahara. Watoto wanakuwa hawakauki hospitali. Wanakuwa wadhaifu, wanafikisha miaka 10 na kitu, meno hayapo au hayaoti kwa sababu hawakupata madini ya kutosha ya calcium kwenye maziwa ya mama zao. Yuko busy anaenda kutafuta pesa za kununua viatu vya kuinukia juu. Sio mapenzi ya Mungu eti. Sio mapenzi ya Mungu. Kwa nini Mungu ameliweka hili neno? Anasema wanyama wana nafuu, lakini mabinti zangu watoto wanakauka na kiu. Imeandikwa hajaandikwa? Kwa hiyo Mungu aliandika kwamba haipo. Iko wazi. Funua macho yako yaone. Huko ni kubomoa ndoa, ni kubomoa familia. Huko ni ole hao watoto wanaanza kujifunza kuombaomba wakiwa bado wadogo. Kwa sababu watoto wanaisha kuomba. Huyu mtoto akishakuwa ombaomba ndo chokalaa. Chokolaa kwake kitu cha kwanza ni kupata kachakula, sio kumlea akaenda kwa Mungu na kuhakikishia. Tayari huyu aliyetakiwa mlee ameshakuwa ni ole, ni kikwazo. Jamani mimi nimenena kama mjumbe wa Mungu, sihusiki, sijui chochote, lakini Mungu atachukua hatua yake.
Mungu nani? Mungu Yesu Kristo. Mungu nani? Mungu Jehova. Mungu nani? Mungu wa neno hili. Biblia. Sio kila Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha, tunamalizia na mistari miwili ya mwisho, tushamaliza. Hem, tusome Mithali 31 ile tulikuwa tunaisoma. Tulipokuwa tunasoma mwanamke mwenye bidii na kufanya kazi nyumbani kwake na kuzalisha, bado akapokea na mapato ya mume wake ili kusudi nyumba ishibe, anawapa chakula watu wake wa nyumbani. Kuna nyumba unakuta watu wanapata mishahara ya mamilioni lakini nyumbani kuna njaa kwa sababu nani ananunua kile chakula. Watoto hawajawahi kuonja maziwa miaka na miaka. So hakuna mwenye muda wa kufanya hivyo. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 31. Kazi ya mama mzuri ni ipi? Ni hii hapa. Mlango wa 31 mstari wa kwanza. Maneno ya mfalme Lemueli. Huyu mtu alizaa mpaka mfalme. Mama mwema huzaa mpaka wafalme. Lakini mama mbaya anazaa machokola, anazaa mashoga. Mama mjini anazaa mashoga, azae wafalme. Hebu angalia mama mwema huyu ambaye tungekuja kumuona anafanya kazi nyumbani mwake, anazalisha, anafanya nini? Hebu angalia wafalme aliowazaa. Alimzaa Lemueli. Maneno ya mfalme Lemueli. Mausia aliyofundishwa na mama yake. Mama wa leo anampa mtoto wake makatuni. Anampa mtoto wake ma movie, game za kwenye michezo hivyo. Anamfundisha uchafu, anamfundisha kuvaa nusu uchi. Lakini huyu mama wa kibiblia, na hautapata hasara kwa mama wa kibiblia, my friend. Nisikilize. Nakwambia ukweli. Utapata hasara. Anamfundisha mtoto, anampa mtoto wake mahusia. Njia ipi iende, njia ipi asiende. Anamzaa mfalme Lemueli. Kimsingi huyu ni Selemani. Biblia inasema katika Zaburi mstari wa mwisho kabisa tumefunga Zaburi ya 128. Zaburi ya 128 mstari ule wa 3 na wa 4 Biblia inasema Zaburi 128 mstari ule wa 3 na wa 4 Biblia inasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, sio ofisini. Leo hii kuna familia unakuta kwa sababu ya kazi, elimu na vitu vingine. Mtoto anazaliwa leo, mwingine anakuja kuzaliwa yule wa kwanza yuko form 2. Hapo katikati walikuwa busy wanafanya vitu vingine vyote. Au tumbo lishaingiwa na uvimbe, limeshaingia mafibro. Lakini anasema mkeo atakuwa kama mzao, kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiwa wamepelekwa boarding, ndio ameandikwa. Hapana. Wakiwa wakiizunguka meza yako. Hao watoto wako nyumbani wanalelewa. Wanazaliwa, wanalelewa, wanacheza kwenye meza ya Bwana, kwenye meza ya nyumbani. Na baba anafundisha neno lake. Wewe Mkristo unayesikia, sina nia ya kukubadilisha ratiba zako, lakini nina nia ya kukujulisha maneno ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Na mimi mwenyewe sio kwa kuhubiri kwa kana kwamba mimi ananiuza, hapana, mimi ananiuza pia. Lakini jifunze, tafuta kusikia shauri la Mungu. Tutakuwa tumemaliza leo. Mungu wa mbinguni nakushukuru kwa ajili ya maneno ya leo, kwa ajili ya neno lako, kama Kristo alithibitishe, kama baraka zako zikatembea na watu wako pia. Tuomba Mungu katujalie kuyajua haya na kuyakubali. Tusianze kutafuta chanzo cha kuyapinga na kutukana, bali tujiseme Bwana nena kwa sababu mtumishi wako anasikia. Tukawa watumishi wenye kusikia na kutenda. Neno lako nasema Kristo kwamba heri yeye asikie neno na kulitenda atafananishwa na mtu aliyejenga kwenye mwamba. Mungu tunaomba tukajenge maisha yetu, familia zetu, ndoa zetu na watoto wetu juu ya mwamba ambao ni wewe Yesu Kristo. Tunaomba baraka zako na ulinzi wako wiki yote iliyoko mbele yetu na wote walioko hapa na wote ambao wanatufuatilia kutokea mbali wakavuviwe na kulindwa na neno lako hili mfalme. Tunakushukuru katika jina lako, tunaamini yote na kupokea. Amen.